Toka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimsujudie mwanadamu, usimsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, hatakuagizia malaika zake wakulinde mikononi mwao, watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kipindi cha tabu kwenye maisha yako ndipo vita waga inainuka. Unanielewa eh? Kipindi fulani kadiri unavyomsogelea Mungu ndipo vita inavyozidi kufanyaje? Kuinuka. Bwana Yesu amefunga siku 40 yuko jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokuletea vita ya maneno mle ndani inaonekana ni kama msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza unapoongea naye kwa kawaida inaonekana ni kama nini? Kama msaada, lakini mle ndani kuna uharibifu aliyoulenga wa hali ya juu sana. Mle ndani kuna roho imo ndani yake ambayo itaachilia uharibifu wa hali ya juu sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Bwana Yesu, sinaona una njaa sana. Unaona kabisa ni kama vile ameleta msaada. Unanielewa eh? Wewe umekaa mahala, umekaa kabisa, unasikia una njaa, unaambiwa geuza bwana, hili jiwe linaweza likawa mkate, na mamlaka Yesu anayo. Yesu akamwambia hivi, mtu hawezi kuishi kwa nini? Kwa mkate tu, ila kwa neno la nini? La uzima. Lakini muda huo huo akamwonyesha fahari nyingi ya dunia yote kwa dakika moja, akamwambia ukinisujudia hizi mali zote unapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akampeleka hata kwenye kinara, akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu ataagiza malaika watakuchukua mikononi mwao, usije ukafanyaje, ukajikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ninachotaka kukwambia, huwezi kumshinda adui anayetumia maneno kwa maneno. Lazima uwe na neno. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Hutamshinda adui anayetumia maneno kwa maneno. Huwezi ukashinda ugomvi kwa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu analeta maneno ya ugomvi na wewe unaanza maneno, hautashinda. Lazima uwe na neno la ndani yako litakalokusaidia kumshinda yule adui anayekuja kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona shetani amekuja kwa maneno, Yesu hakugombana naye, hakupigizana naye kelele, isipokuwa alikuwa na neno ndani. Lile neno ndio lililotumika kumshinda Ibilisi wakati anamzungumzisha vitu. Haleluya. Sawa. Kama umepata hapo nisikie amen. Zaburi ya 59 na mstari wa ngapi? Wa 7. Kama umepata tusome hapo kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Tazama kwa vinywa vyao uteuka, midomoni mwao mnapanga, kwa maana ni nani asikiae? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Midomoni mwao kuna nini? Kuna panga. Yaani mtu anatamka neno, Ila lile neno linakuja kama upanga ndani yako, unashangaa lile neno limekukatakata, unashangaa umekosa amani, unashangaa umeghadhabika ndani ya moyo. Kumbe wakati anakusemesha yale maneno, ndani yako ulikuwemo upanga, umeingia umeanza kukatakata. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema, yani yale maneno walioniambia nasikia moyo wangu yani nimeghadhabika, anasikia hasira, anasikia kuchoka, anasikia kukata tamaa. Kwa sababu nini? Alisikia neno, lakini lile neno lilikuja ndani yake likiwa na upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema maneno yao ni kama nini? Kama upanga. Wanapotamka maneno anasikia yanamkata moyo. Wakitamka maneno unasikia yanamkata moyo. Yanakataje? Unasikia maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema, kweli mimi ndo angeniambia maneno ya hivyo, ngoja niende ataniona. Na niona maneno yale aliyozungumzishwa yamemletea shida, na hakuna ugomvi usiokuwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya ugomvi yanatangulia nini? Yanatangulia maneno. Hata mabondia wakitaka kuanza kugombana wataanza kuchochea ile hasira ya ugomvi. Unanielewa eh? Utaona wanaanza kurushiana maneno, wanarushiana maneno, wanaanza ugomvi. Kwa nini? Kabla ya ugomvi lazima maneno yatangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama unakumbuka wakati Tanzania inataka kugombana na Uganda, Tanzania hii haikuwa na shida. Unanielewa eh? Lakini Idi Amin akasogea kwenye mpaka kabisa, akamiliki na watu, alafu akasimama akajigamba, akaongea nini? Maneno. Akasema na yani nitaipiga Tanzania yote mpaka nitafika hadi Ikulu, yani maneno. Unanielewa eh? Huyu alipoyasikia Nyerere akasema, ah, haya maneno kumbe tutapigwa mpaka hapa. Akasema kwa maneno haya, kwa maneno haya siwezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita inaanzishwa na maneno. Hakuna taifa na taifa lililowahi kugombana pasipo kutangulia maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima maneno yanatangulia, lazima chokochoko zianze. Kwa hiyo yale maneno yanaibua hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nakuombea upate neema ya kushinda maneno kwa neno kwa jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Kama hauna neno hautashinda maneno. Unanielewa hiyo vita huwezi ukaishinda. Lazima uwe na neno ndani. Amen, amen. Shangaa mtu anakuletea maneno, lakini yale maneno ukiyasikia, yani yanachoma ndani ya moyo, unasikia ni kama mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi 57 na ule mstari wa 4. Zaburi 57 na ule mstari wa 4. Zaburi 57 na ule mstari wa 4. Kama umepata hapo nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Nafsi yangu ii kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na midomo zao ni upanga, na ndimi zao ni upanga mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia mtu kuzungumza. Unanisikia eh? Shetani na yeye akitaka kuzungumza anatumia mtu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na masikio ya kuchagua hii sauti, haya maneno uliyoyasemeshwa ni ya Mungu, ni ya shetani, au ni ya mtu mwenyewe ndiye anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kinachoweza kuchambua ni masikio yako ya kiroho. Masikio yako ya kiroho yanaweza yakatambua hii sauti unayoisikia hii ni ya mtu mwenyewe, hii sauti unayoisikia ni ya kishetani, hii sauti unayoisikia ni ya Mungu anazungumza, hii sauti ni ya mwanadamu anazungumza. Na mimi nakuombea Mungu akupe masikio ya kuweza kujua hii sauti ni ipi inayozungumza. Mungu akupe masikio ya kusikia ya kiroho, ya kujua hii sauti inayotokea ni ya nani, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. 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 Maneno yao yanapotokea yanatoka kama upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yanatoka kama nini? Kama upanga. Sogea mbele kidogo, angalia kitabu cha Zaburi sura ya 55 na ule mstari wa 21. Zaburi sura ya 55 na ule mstari wa 21. Zaburi ya 55 na ule mstari wa 21. Kama umepata hapo nisikie amen. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende.
Kinywa chake ni laini kuliko nini? Siagi. So unajua siagi inavyokuwa laini eh? Kinywa chake huyo mtu ni laini kuliko siagi, yaani kinywa ni kilaini kinazidi mpaka siagi. Ehe. Bali moyo wake ni vita, maneno yake ni mororo kuliko mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali hayo ni panga wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani anakusemesha kama vile kuna uzuri ndani yake, lakini moyo wake umebeba vita. Unanielewa eh? Anapokuzungumzisha ni kama vile anakuzungumzisha vizuri, anakupa mipango mizuri, lakini moyoni mwake kuna vita. Alafu maneno yake yanapotoka ni upanga wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kama kuna mtu amevunjika moyo, alivunjika moyo kwa sababu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mahala alipopigwa. Unaweza ukakutana mtu yuko analia, machozi yanamtoka, ukiangalia alama haipo. Ukiangalia kuna mahala labda amedondoka, ameumia, hapapo. Ukimuuliza shida ni nini, mbona machozi yanakutoka? Anasema maneno niliyoyasikia, yani yananichoma moyo, nasikia mpaka moyo unataka kupasuka. Masikio ya kuelewa, akupe macho ya rohoni uweze kujua mtu anachokizamiria kwenye maisha yako. Ninakuombea upate macho ya rohoni, na kuombea uwe na masikio ya rohoni uweze kusikia, uweze kuona kwa jina la Yesu. Amen, amen. Upanga uko waziwazi, maneno yake ni laini, lakini upanga, unanielewa eh? Ni upanga ulio nini? Waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna ugomvi mahala, kuna maneno. Hakuna ugomvi ulipo hapo hakuna maneno, lakini yale maneno yalianza polepole, mtu hakujua kama mle ndani kuna vita. Kumbe kwenye maneno kuna vita imelengwa, kwenye maneno kuna uharibifu umelengwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kinachozungumzwa ni nini. Kama ni vita, unaanza kuiescape. Na nielewe kwamba haya maneno nayoyasikia kinacholengwa ni vita. Na nielewa nimeshaona kabisa haya maneno yasikia, kinacholengwa ni vita. Naomba unisikilize vizuri. Tukikutana na watu wengi, 75% ya watu ambao wana changamoto za pressure, wengi ni kwa sababu ya maneno ambao wamekuwa wakiyasikia, ni kwa sababu ya maneno walioweka ndani ya mioyo yao mpaka wamepata pressure. Na kuna wakati mtu anazungumzishwa maneno, anatoka yani kwenye kiti anaanguka chini, anaanguka. Watu wanampepea pressure, anasema nimesikia maneno. Na hujawahi kusikia mtu anaambiwa, haya maneno asiyasikie maana wanga ana pressure. Akiyasikia pressure yake itapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yale yakiingia ndani yake yatakuwa ni mishale na mwiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Saidie kuweza kujiepusha na vita ya maneno. Kupe njia kidogo ambazo zinaweza zikakusaidia ukajiepusha na hiyo vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jinsi ya kushinda vita ya maneno. Njia ya kwanza nimeshakueleza. Ya pili, kuhakikisha unakuwa na neno la Mungu. Njia ya pili, kuhakikisha kuwa unakuwa na neno la nini? La Mungu ndani yako kwa wingi. Njia ya tatu, kuhakikisha unafunga milango yote inayokuletea maneno mabaya. Hakikisha ile milango unaifunga. Unanielewa eh? Funga ile milango yote ambayo inakuletea maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maneno mabaya yalisababisha nani? Ayubu akararua nguo zake. Unanielewa eh? Akila alipokaa analetewa maneno mabaya, akila alipokaa analetewa maneno mabaya, maneno yanakuja, maneno yanakuja mabaya. Baada ya muda akalalua nguo zake, akapiga kelele akasema, nilitoka tumboni mwa mamangu sina kitu, hivyo hivyo nitarudi sina kitu. Kwa sababu gani? Maneno aliyokuwa anapata yalikuwa yanasikia mpaka anataka kupasuka, anataka kufa, maana anasikia hali ya hatari. Naomba unisikilize, shetani anapotengeneza uharibifu akaona umebaki, anakuibulia maneno ili akuteketeze kabisa, akumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu wa biashara yake imeharibika, anaelewa eh? Unawasikia watu wanaanza, Tulijua. Unasikia eh? Tulijua. Sisi tunajua. Duniani kuna watu aina kama tatu au nne. Kuna watu wanaojua kitu, unanielewa eh? Kuna watu wanajua, unanielewa eh? Ila hawatendi. Wanajua ila hawatendi. Kuna watu wengine hawajui chochote hapa duniani kinachoendelea, unanielewa eh? Yeye akila akanywa mambo yameisha, hajui kinachoendelea huyo sasa, unanielewa eh? Amekula amekunywa, mambo yamefanyaje? Yameisha. Amen, amen. Hapo ndo unasikia mtu anakuambia usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Nasikia eh? Kuna watu wa design hiyo. Kuna mtu mwingine anayejua alafu anatenda. Unanielewa eh? Anajua alafu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna na watu wengine wanaitwa tupogo. Unawajua eh? Wanaitwa tupogo. Unanielewa eh? Yaani wanakwambia mwache mtoto wa fulani ameenda kusoma, atatukuta tu hapa, sisi tupo. Unanisikia eh? Sisi tupo tu. Mwache fulani ameanza kufanya biashara, subiri atatukuta tu. Sasa hivi tunaona anaamka anaenda anaenda, asubiri atarudi tu hapa, tutaanza kupiga stori wote. Subiri mtaona, subiri mtaona. Sasa biashara yako na wewe imeharibika, hauna mtaji na nini. Wanaanza umeona, niliwaambia nini? Niliwaambia tena, unasikia naambia kwa sauti, niliwaambia hawezi kutoboa. Alafu unapita tu na unasikia moyo wako unaanza kuuma, biashara yangu imeharibika, alafu ananisema tena hivi. Baadaye unasikia tena mtu anasema vipi biashara yako sasa hivi inaendeleaje? Anakuuliza, anajua kabisa imeshaharibika, anakuuliza biashara yako inaendeleaje? Unamwambia yani biashara yangu hii sasa hivi imeharibika. Pole bwana. Baadaye akishaondoka unamwambia tulijua, ila nilikuwa nataka nijithibitishe kama ile biashara imeshaharibika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno, hebu jiulize, biashara imeharibika, alafu nasikia yale maneno, hebu jiulize, yale maneno yatakuja kwako kama nini? Hebu jiulize, Mama Ikwete, yale maneno yatakuja kama nini kwako? Yaani yanakuja kama mshale, unasikia yanapiga kwenye moyo kama vile moyo unataka kupasuka. Haleluya, haleluya. Na kwa kibaya zaidi unakuta hata yule ambaye ulimsaidia kwa biashara ile ile, ambaye ulimsaidia kwa kazi ile ile, na yeye unakuta kazi yako imeharibika, alafu anaibua maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa pesa ile ile, kwa mtaji ule ule, kwa biashara ile ile, uliwahi kumsaidia yule yule, alafu unasikia anaibua maneno, anakuambia nilijua hawezi kukaa kwenye hiyo kazi, maana sio malengo aliyokuwa nayo, sio malengo aliyokuwa nayo, nilijua. Haleluya, haleluya. Nilijua hawezi kukaa ndoa yako yenyewe, anambia nilijua hawezi kukaa kwenye hiyo ndoa, maana siku ile alipokuwa anafunga ndoa alilinga sana, nilijua. Alafu ndoa yako imeharibika. Na ndio maana watu wengine biashara zao zikiharibika, ajira zikiharibika, unakuta watu wanaamua kujifungia ndani, na unakuta hata mtu mwingine anaamua kujiua. Anachoogopa, anaogopa maneno, sio jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka anaamua hata kujiua, yaani anasema bora nife, kwa sababu anachokiogopa ni maneno. Maana maneno kadiri anavyokutana nayo yanakuja kama mshale, kadiri anavyokutana nayo yanakuwa kama upanga, kadiri anavyokutana nayo anasikia kama ni sumu inaingia ndani ya moyo. Lazima uwe na neno la Mungu litakalokusaidia kuepuka na vita ya nini? Ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjiulize, mtu ulikuwa unamsaidia kwa kutumia ile pesa, alafu mtaji umeharibika, anakwambia he, tulijua tu sisi, ila tulikuwa tunamwangalia tu, sisi tukawa tunamwangalia tu, tukawa tunamwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine litakalokusaidia, epuka kabisa, epuka marafiki ambao hampangi mambo yanayofanana. Epuka marafiki ambao Yaani hamna kitu kinacho compare. Yaani hakuna vitu ambavyo mnafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una ndoa, yeye hana. Una biashara, yeye hana. Una kazi, yeye hana. Una ajira, yeye hana. Una mashamba, yeye hana. Una watoto, yeye hana. Alafu ndo rafiki yako. Jiulize kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu ndo mnakaa wote Beneti. Huyo mtu ataibisha nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ataibisha nini na wewe? Alafu nasema ndo rafiki yangu, huyu ndo rafiki yangu wa kindakindaki. Yaani huyu ndo rafiki yangu wa kindakindaki. Wewe una watoto, yeye hana. Wewe una ndoa, yeye hana. Wewe una biashara, yeye hana. Wewe una ajira, yeye hana. Alafu yule ndo rafiki yako. Tunaanza kujiuliza, kweli mkikaa mkaanza kujadili, mnapanga kitu gani? Wewe umeokoka, yeye hajaokoka. Alafu ndo rafiki yako. Unategemea upinzani kiasi gani utakaokutana nao? Unakutana vita, unafikiri ni vita kiasi gani utakaokutana nao? Anasema wale, nani, Daudi anasema wale waliokula chakula mezani kwangu wamenifanyaje? Wameniinulia kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokula chakula mezani kwangu wameniinulia kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize kama mtu ulikuwa unamsaidia, halafu kuna mahala umepita pagumu sana, halafu unasikia maneno yenye mikuki. Na adui wanga anasubiri upite kwenye pagumu. Haleluya. Upite kwenye changamoto fulani. Hapo ndipo maneno yanapoibuka. Ndipo unapokuta kwenye vita ya maneno watu wanaacha wokovu. Kwenye vita ya maneno watu wanarudi nyuma kiroho. Kwenye vita ya maneno inawezekana kuna mtu alikuwa mbele anafanya jambo unakuta ameacha kwa sababu ya vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiache kwa sababu ya vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, mimi hata ungeanza asubuhi mpaka jioni unanizungumza, utaniacha vile vile, kwa sababu moyo wangu nimeshaulinda. Hata ukiachilia mishale ikija haingii ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakuta mtu amezungumzishwa maneno hata kuomba tena hawezi kuomba. Shetani alichokuwa anakilenga alikuwa analenga kukua kiroho, ila wewe haukujua. Mtu alikuzungumzisha maneno, baada ya kuzungumzisha maneno yamekupelekea umeacha kuomba. Ujue shetani alichokuwa anakilenga, alikuwa anataka kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kuna maneno yanakuja kwako, ukaona kuna jambo linatokea kwako, unaanza kushiriki katika lile jambo, ujue shetani alikuwa analenga lile jambo liharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kai kwenye baraza la watu wenye mizaha. Hakikisha haukai kwenye baraza la watu wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha hauendi kwenye vijiwe ukakaa. Hakikisha ukai kwenye mabaraza kwanza kujadili.